Karibu sana, karibu sana ndugu wadau, karibu sana. Nimetimiza ahadi niliyoahidi kwamba ifikapo saa 1 tutakuwa hewani live. Japo dakika 8 zimeshapita, basi hizi ni dakika za Kiafrika zinavumilika. Karibu sana, karibu sana wadau. Niko hapa kupokea mapendekezo yenu na hasa tumeanzisha channel ya YouTube ambayo ni mpya inahusiana na Kiswahili. Inaitwa Kiswahili Tanzania Institute. Karibu sana mdau, nashukuru sana. Naona mmoja tayari yuko hewani na wengine naamini mtaendelea kuja. Karibuni sana, karibuni, karibuni, karibuni wadau. Aha, karibuni mno. Simon Maziku, oh, nakupata kijana, uko Uholanzi, uko wapi? Ya. Ana abuna Simoni fi alkanisa, ana atatalamu lugha arabia, ahibu ana atatalamu lugha arabia, ana mudaris fi lugha arabia, ana taliba fi mahi Yakub, ana wala wariktu mabamba al sakhiri karia sakhiri mabamba, walakini aishu fi Kigoma. Ana darastu mabamba almadrasa wahidia. Nipo wapi? Nipo Kigoma tu, siko Uarabuni, nipo Kigoma, niko up, ndio, okay, yes, mimi niko Kigoma. Karibu, karibu wadau, karibu sana wadau. It's too hot, yeah. Iko hot hapa. Tutakuwa na mada mbalimbali za lugha, maswali. Illuminata Bukuru, oh my friend, how are you? Okay, Illuminata, how are you? Okay, good. Aha. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali, lugha. Sababu chaneli zangu nimeamua kuzipa ziwe zinazungumzia mada ya Kiswahili, Kiarabu, Kijerumani, Kifaransa, Kitaliano. Hapa baridi tu. Oh, maziko huku ni hot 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 kabisa. Kwa hiyo tutakuwa na flashback ya lugha mbalimbali. Wadau, tuone mnapendelea lugha gani? Kuna Kiarabu, tujifunze Kiarabu au tujifunze Kifaransa au tujifunze Kijerumani basi au Kiswahili. Cha msingi tu ni kutambua umuhimu wa mitandao. Mitandao kwa kweli ina faida, tukiitumia vizuri itatufikisha mbali mitandao, lakini tukiitumia tu kwa kuuza sura hatutafika mbali. Kwa hiyo katika Hidaya Mauridi, oh Hidaya Mauridi, Hidaya Juma Benda, oh young sister that one. Hidaya Mauridi. So tutaanza na flashback ya lugha ya Kiarabu. Very interesting. Mimi jimbo Katoliki la Kigoma. Kwa Kiarabu nikitaka kusema habari za asubuhi kwa lugha ya Kiarabu tunasema sabah al-khair, sabah al-khair, sabah al-khair. Hiyo ni habari za asubuhi kwa lugha ya Kiarabu. Habari za mchana kwa Kiarabu tunasema masa al-nur, masa al-nur, masa al-nur. Habari za mchana. Sabah, masa al-nur, yani ni kama kusema kwamba nakutakia kila lililo jema katika mwangaza, yani uwe na mwangaza mzuri. Oh, Nelikeza, bienvenue, bienvenue. C'était moi, Shone de YouTube. Je suis votre ami de Kigoma.
Je connais parler multilingue, français, langue, arabique, deutsch, italien. Merci beaucoup, merci beaucoup. Je suis en ambiance, moment ambiance. Je connais parler français et arabique. Bienvenue, bienvenue, bienvenue à la maison à Kigoma, Tanzanie. C'était moi, Shone Sucrière, Sucrière, Abonir, Abonir. J'aimais visiter de vous. Ningependa kukutembelea. Hiki ni Kifaransa. Tunapambana. So ningependa, nafahamu anaongea Kifaransa kutoka Sweden, mama Nerikeza. Oui, c'est ça. Bienvenue. Kwa hiyo c'était classe de arabique salutation, salut, salutation en français, en arabique. Maira Bigambo is watching. Maira, how are you? So Father Maira. Kwa hiyo kwa Kiarabu kama unataka mtu kumsalimia habari za mchana, masaa al-nur, masaa al-nur, masaa al-nur maana yake uwe na mwangaza mzuri, uangaziwe na jua vizuri. Hiyo ni salamu ya mchana. Salamu ya jioni, good evening, salamu ya jioni au habari za jioni utasema masaa al-khair, masaa al-khair, masaa al-khair maana yake habari za jioni. Masaa ni masaa kabisa, alwakati. Ana atatalam alwakati fi lugha arabia. Katika lugha ya Kiarabu masaa yanabaki ni masaa, masaa. Kiswahili na Kiarabu, tuseme Kiswahili kimebeba maneno zaidi kama asilimia karibia 55 au 60 maneno ya Kiarabu yanapatikana katika lugha ya Kiswahili. Yanatoka Kiarabu yanaingia Kiswahili. Halafu ukitaka kusema bye bye au kwa heri kwa lugha Arabia, lugha ya Kiarabu unasema maasalama, maasalama, maasalama au ilalika, ilalika, ilalika. Hiyo ndio au revoir kwa Kifaransa, au revoir, au revoir kwa Kifaransa, ambapo kwa Kijerumani unasema auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen in German, kwa Kijerumani auf Wiedersehen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hapa ni lugha gongana, kwa hiyo naeleza lugha nyingi nyingi tupate kuelewa na kuwa interested. Kwa hiyo unapozungumza swala la bye bye kwa Kiarabu unasema kwa Kiarabu maasalama. Maasalama ni kusema uende na amani, uende na amani, uende salama, kwa kuombea salama, maasalama, maasalama. Lakini unaweza kutumia hata neno jingine ilalika, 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 maana yake Mungu awe nawe au Mungu Mwenyezi akutangulie. Tunaendelea na darasa la lugha mbalimbali, maneno ya kawaida ya kila siku. Kwa Kiarabu ukitaka kujitambulisha, tumesema kwanza, tumeshazungumza salamu zote asubuhi, sabah alkhair, sabah alkhair, sabah alkhair. Mchana ni masaa al-nur, masaa al-nur. Alafu jioni ni masaa alkhairi, masaa alkhairi, yani nakutakia masaa ya mwisho, khairi, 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 yani nakutakia mwisho mzuri, nakutakia mwisho mwema au jioni njema. Subscribe, utasubscribe, utatea YouTube yangu, utaandika Simon Liberio au utaandika Liberty Learning Desk.
Kwa salamu za kawaida wakati fulani ukitaka kusema halo kwa Kiarabu, halo, halo, ambapo kwa Kiarabu utasema halo, kwa Kiarabu halo, unaweza kusema marhaban, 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 au unaweza marhaban, hiyo ni halo, jambo, kama mambo, ni informal greeting, informal greeting. Hapo hapo kwa Kiarabu unapotaka kusema unaweza kusema marhaban, marhaban bikum, marhaban bikum, jambo ninyi au hamjambo ninyi. Marhaban bikum, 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 bikum maana yake all, all, tout le monde, tout le monde, c'était français, langage significa tout le monde, tout le monde, tout le monde, bouger, bouger, tout le monde, bouger, bouger. Ah, so tout le monde, à tout le monde, avec vous et moi, vous et moi. Anta wa ismi kwa Kiarabu, yani we mimi. Anta kama ni mwanaume, anti kama ni mwanamke, antum kama ni wote. Lakini pia katika lugha ya Kiarabu kwa mazungumzo ya kila siku unaweza kwa neno ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan kama karibuni, inamaanisha ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, karibuni, ahlan wa sahlan, karibuni. Unapokwenda Saudia Arabia au nchi yoyote, nchi za Kiarabu, kuna kitu kinaitwa, tunaita lahaja, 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 lahaja. Lahaja ni muunganiko wa lugha mbalimbali ambazo lugha hizo mbalimbali, yani tuseme ni lugha moja ambayo inaongewa sehemu mbalimbali, na kwa sababu ya location au sehemu tofauti tofauti unajikuta lugha hizo ziko nini, unajikuta zina tofauti, wanatofautiana tofautiana wazungumzaji. Kwa hiyo kuna Kiarabu kinachoitwa Levantine Arabic. Levantine Arabic ni Kiarabu kinachozungumzwa Palestina, kinachozungumzwa Jordan, kinachozungumzwa Mesopotamia, kinachozungumzwa nani wapi, Suria, Syria. Hicho ni Kiarabu. Kwa hiyo unakuta ni Kiarabu, maneno yanakuwa yanatofautiana tofauti maneno yanatofautiana kwa sababu ya jiografia na kwa sababu ya historia ya sehemu na sehemu. Kama una swali uliza, nitakujibu. Andika hapo kwenye comment, bila shida nitakujibu. Tumepewa bure, toeni bure. Ni Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki la Kigoma. Ni mwalimu, nafundisha lugha za kimataifa katika taasisi binafsi online, yani mtandaoni. Sina magorofa, sina majengo, sina karamu, vyote vimo humu humu online. Na pia nimeanzisha taasisi ya Kiswahili ambayo inaitwa Kiswahili Tanzania Institute, ambayo taasisi hiyo nitaunganisha na mfumo mmoja unaitwa iTalki. iTalki ni mfumo wa walimu duniani, wanafundisha lugha mbalimbali kwa njia ya mtandao na wanalipwa dola kadha wa kadha. Unaingiziwa dola kwenye akaunti, alafu yule mtu anaweza akaku access akakupata akapata video. Basi dunia ni pana, ulimwengu unakimbia kwa kasi sana, maendeleo. Unakuwa tutor, unakuwa unafundisha, unatoa, unakutana na wanafunzi wako kama hivi tunatengeneza nani room, tunawasiliana. Kwa hiyo tumesema Levantine hiyo ni lahaja, au tunasema wanasema dialect Levantine. Lakini kuna Kiarabu au namna ya uzungumzaji wa Kiarabu wa watu wa Gulf, Gulf dialect, lahaja inaitwa huko Gulf, huko Al Jazeera, huko maeneo ya ndio inabeba Dubai, Gulf inabeba huko Saudi Arabia, huko ni Gulf yote inabeba Abu Dhabi, yote inabeba huko. Inaweza ikaenda mpaka wapi kule Iraq, japo Iraq pia wana kakiarabu kao ka namna fulani, lakini kuna dialect nyingine inaitwa Al-Magharibi. Magharibi ni Morocco. Morocco kwa Kiarabu inaitwa Magharib, Al-Magharib. Morocco inaitwa Magharib. Kwa hiyo kuna Kiarabu cha huko Morocco ambapo basi kinaongelewa huko Morocco, Tunisia, wapi hizi nchi zote za wapi kaskazini mwa bara la Afrika, Libya, Morocco, Tunisia, Algeria, zote zina namna yao ya kuongea Kiarabu. Kwa hiyo unapojifunza lugha ya Kiarabu unapata changamoto kwa sababu kuna lahaja nyingi karibu 12, 12, 13. Lakini pia yote katika yote unaamua kuchagua ukijifunza Kiarabu ambacho kina tunasema MSA, Modern Standard Arabic, MSA, Modern Standard Arabic, watakusikiliza vizuri, kwa sababu ukijifunza Modern Standard Arabic hii utakuja kukutana na watu wa Sudani. Watu wa Sudani wanazungumza Kiarabu pure kabisa, pure Sudani, Sudani kaskazini, Sudani kusini, unakutana na maneno mengi ambayo ni standard. Mimi mwalimu wangu anaitwa Maha Yakubu. Maha Yakubu ni Mpalestina, mama ameolewa Italia huko. Basi huyo mama ni mwalimu mzuri ambaye ndiyo nimejifunza kwa mwaka mmoja na nusu, nikaweza kuandika, kusoma, kujieleza na kuongea, kuandika barua kwa lugha ya Kiarabu, basi kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo na mimi nimejifunza Kiarabu kwa njia ya mtandao YouTube. Ana uridu lugha arabia fi YouTube. Tunasema mwalimu wangu mudarisi fi lugha arabia Maha Yakubli. Maha Yakubu ndiye mwalimu wangu wa Kiarabu. Ni mama Mpalestina, mama ambaye anafundisha Kiarabu na anafahamu vizuri tamaduni za Kiarabu, na usipoelewa akiwa anafundisha usimuelewe, basi utakuwa kiraza, kwa sababu anafundisha vizuri kwa moyo na anajitoa, yuko committed. Maha Yakubu, I salute you. Grazie mille por classe de la Arabia. So merci beaucoup pour vous, classe de Arabia. Shukrani jazilan, shukrani jazilan, shukrani wa anta, shukrani wa anti fi almadrasa fi lugha arabia fi YouTube. Ana Abuna Saimuni fi Kigoma, الكنيسة fi Kigoma. Ana talibu fi Maha Yakubu. Ahibu ana atatalamu lugha arabia, lugha swahilia, lugha fransia, lugha britania. Ahibu ana alnas aljamii muslimun wa jamii masihayun. I like the people, the Muslim people, I like the Christian people. Kwa hiyo hapa tunazungumzia darasa la Kiarabu na kujifunza everyday maneno ya kila siku kwa lugha ya Kiarabu. Pia unaweza kwa Kiarabu unapokutana tuseme Unahitaji kufahamu jina la mtu, unamuuliza jina la mtu, jina lako ni nani? Basi utasema ismi Simoni, I'm Simon, ismi Abuna Simoni Liberio, I'm Father Simon Liberio. Alafu akitaka kufahamu where are you from, unatoka wapi? Where are you from, unatoka wapi? Alafu utasema ana min Tanzania, ana min Tanzania. Atakwambia mini aina anta, kama ni mwanaume, mini unatoka wapi we mwanaume? Kwa Kiarabu, Kiarabu ni lugha nzuri kwa sababu ina specification. Kama muuliza mwanaume utamwambia mini aina anta o MC wa Mbura, we are together. Kwa hiyo kama ni unamuuliza mwanaume utamuuliza mini aina anta. Ndugu zangu, mkumbuke hiki ni Kiarabu sio cha Qur'ani, eh? Hiki ni Kiarabu cha kuongea mtaani, yani pale umedondoka Dubai pale, yani umeachwa Dubai pale tuseme, au umedondoshwa Abu Dhabi pale, ubalozi wa Baba Mtakatifu, ubalozi wa Baba Mtakatifu mpya Abu Dhabi pale, kuna cathedral, kuna li cathedral kanisa la Katoliki limejengwa matata pale Abu Dhabi pale Saudi Arabia, Abu Dhabi pale umedondoshwa pale. Sasa hakuna Makonde wala Muha wala Mchaga ambao mnaweza kuulizana bana, sasa nahitaji hiki. Sasa ndio umedondoshwa, ndio unaongea. Hiki ndio Kiarabu cha kuongea, sio Qur'ani. Ni wazi Qur'ani, ili uisome Qur'ani lazima ujue Kiarabu, yani lazima ufahamu Kiarabu, unless otherwise labda ukalilishwe. Unaweza ukakalilishwa tu ukatoa tu kul huwalahu wa ahad lahu samadi lam yalidi wa lam yulad wa lam yakun kufuwan ahad huwa ahad suratul Ikhlas. Unaweza ukazitaja tu kwa kukalili, lakini hiki ni kitu umefika mtaani sokoni, alafu umeibiwa nauli au umepoteza nauli, utatembea kwa miguu Uarabuni nzima. Naomba tuulize maswali, naomba tuulize maswali. Tuko kwenye ulimwengu wa lugha ya Kiarabu, Kifaransa, Kijerumani. Ndio mtafuta tuna mada gani tunayozungumzia? Tuko kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mtu akikuuliza min aina anta, min aina anta, min aina anta, yani unatoka wapi wewe mwanaume? Min aina anti, unatoka wapi wewe mwanamke? Min aina antum, mnatoka wapi nyote? Antum ni wingi, antum kama we, yani mnatoka wapi ninyi? Basi atasema ana min au ana min Kigoma, kama unatoka Kigoma. Ana min Kigoma, ana min Mwanza, ana min Tabora, ana min Tanga, ana min Dubai, ana min Kuwaitia, ana min Saudia, ana min Suria. Suria ni Syria, Kuwaitia ni Kuwaiti. Ana min Tunisia, natoka Tunis. Ana min Al-Magharibi, I'm from Morocco. Morocco kwa Kiarabu inaitwa Magharibi, Magharibi. Unaweza ukauliza swali, unaweza ukatoa maoni yako. Karibu sana. Tuliahidi kwamba tutakuwa na kipindi saa 1 na tumekirusha saa 1. Maana ahadi za Kiswahili nazo hazifai. Sio unawaahidia watu tutakuwa na kipindi hiki halafu wanakutafuta hauko hewani. Kwa hiyo niliahidi kwamba kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 nitakuwa narusha kipindi hiki, na baadaye tutarusha kipindi kingine kwenye mida ya saa 4 au saa 5. Kwa hiyo usiende mbali. Kwa hiyo mtu akikuuliza ana min, ana ni I, ana I, ana yani mimi ninatoka, ana min Tanzania, ana min Taria, ana min Suria, Suria Syria, ana min Masri, Masri, Masri ni Misri. Kiarabu ni Masri, Kiswahili tunasema Misri, Misri kwa yani Egypt, Egypt. Ana min Masri, ana min Iraq, Iraq, Iraq.
Anami I like, I like ni ngumu sana. I like, I like inatokana na alphabet moja inaitwa ain, ain. Kuna ain na gain, ain gain. Sijui ain, ain. Nina kalamu hapa, naweza nikaandika tu vitu vitu. Ain, ain, ain. Hii ni ain, alafu ukiwekea nukta huku juu inakuwa gain, ain, gain. Kwa hiyo tulikuwa tunaonesha kidogo. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ndugu zangu ni principle tu, ni principle, ni principle, principle, principle kama lugha nyingine. Haya basi, sasa ukitaka kumwambia mtu I love you kwa Kiarabu unasemaje? I love you. Ukitaka kumwambia I love you mtu kwa Kiarabu unasemaje? Unamwambia, unasema ahib, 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 ndio ya I love you. Ahib, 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 ahib. Nadhani mmenielewa. Kwa Kifaransa neno I love you ni je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Kwa Kijerumani ni ich liebe dich, ich liebe dich, ich liebe dich, ich liebe dich. Hiyo ndiyo namna ya kusema I love you. Kwa Kingara Kongo na lengio, na lengio, na lengio. Ni te amo, te amo, te amo, te amo. Ile amo inatokana na l'amour, l'amour. Kifaransa pia wanatumia francais langue, wanatumia l'amour, l'amour de romantique, yani upendo wa kimahaba. Ndio maana unaposema ahibu, ahibu, ahibu inakwenda mahaba, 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 maana yake mapendo au mapenzi. Unapojifunza lugha kuna vitu vingi vya ajabu, na ndio maana leo hii Warabu tusi kubwa sana kwa Waarabu, ukiwakosea au ukiwaudhi. Siwafundishi matusi, lakini nawafundisha lugha. Kwa hiyo sasa lazima ujue utakapoambiwa, usije ukachekea kumbe umetukanwa. Kwa Kiarabu neno tusi ni tusi, yaani neno tusi kwa Kiswahili linatoka kwenye lugha ya Kiarabu tusi. Sasa kama wanavyosema kwa kutukanaye hakuchagulii tusi. Kwa Waarabu, jamii ya Kiarabu anaweza kukwambia tusi aleika, tusi aleika, tusi aleika, tusi aleika, yani ni kama kusema tusi, tusi liwe juu yako, tusi aleika, tusi aleika, tusi aleika, tusi aleika, yani tusi liwe juu yako, hata kama hajalisema. Huo ndio utamu wa Kiarabu. Kwa hiyo kama ni moja aleika, mwanaume, tusi aleika kama unamtukana mwanamume. Kama ni mwanamke ni tusi aleiki, tusi aleiki, tusi juu yako, matusi juu yako, tusi aleiki. Kama ni wengi basi wana alaikum, tusi alaikum, kama ile salamu alaikum, amani iwe nanyi, salamu alaikum, amani iwe nanyi. Sasa mtu anakuambia tusi alaikum, matusi liwe juu yako. Mambo ya lugha hiyo, sizungumzii matusi hapa darasani, usije ukaambiwa ukachekelea. Lakini tusi maarufu la Mwarabu akikasirika anaweza akakuita mbwa wewe, kerubu, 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 maana yake ni mbwa. Kerubu, kerubu, Tusi kubwa kwa Waarabu tena hakuita na kuita mbwa kerub. Kwa hiyo wale wanaoenda Saudi Arabia kutafuta kazi, wanaoteswa kama wapo wengi sana, wa Kenya tunawaona wakati fulani, wa Tanzania wamo wengine, na Afrika kwa ujumla tuseme wengi wa matusi wanayokutana nayo hayo. Kwa hiyo ulizeni maswali. MC Wambura, Maira Bigambo, Father Bigambo, where are you Bigambo? Maira, Maira uko wapi? Maira, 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 Padre, ulikuwa mara mwisho Italia, sijui where are you? Nelly uko Sweden. Nelly Keza, Vivien, Sweden, Sweden. Karibu, karibu wadau, karibu wadau, karibu wadau, ulizeni swali, maoni. Basi tunaendelea na kipindi. Kwa jamii ya Kiarabu kuna maneno kati ya maneno ya kwaheri kuna maasalama, kuna ilalika, kuna inshallah, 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 inshallah. Mlishasikia hii neno inshallah, inshallah, insha, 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 yani kwa mapenzi au kwa matashi au kwa matashi ala insha, insha kwa matashi au kwa mapenzi, ala inshallah, yani kwa mapenzi ya Mungu au Mungu akipenda. Ndio maana ya neno inshallah, inshallah. Tumekuwa tukisikiliza ama tukisikia maneno ya Kiarabu ambayo yanatumika mara nyingi pia, mojawapo likiwepo neno la mashallah, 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 mashallah. Kwa jamii ya Kiarabu ni kusema oh my God, oh my God. Yani ni namna ya kusifia kitu kizuri. Kwa kweli sio kumsifia yule mtu, lakini ni kumsifia Mungu na uumbaji wake. Ndio maana ya mashallah, mashallah, maana yake unasifia unamsifia unausifia ukuu wa Mwenyezi Mungu ambao ameonyesha kwa kiumbe huyo. Na mara nyingi mashallah wanatumia maneno kwa wasichana walimwe, basi ndio wana, au kitu kizuri, sio lazima iwe kwa msichana. Kitu kizuri ukikifanya mashallah au muntaze, muntaze. Ukisikia almuntaz, yani safi sana. Wafaransa wanasema sesa, sase bosa, sase bosa, oh be Wataliano wanasema bero, bero ni kama good. Mashallah ni kama good. Mashallah ni kama vile praise to God. Mashallah, praise to God. Ukitaka kusema almutaze, almutaze, oh good, excellent. Kwa sababu kuna neno linatumika jayid, ai jayid, jayid ni kama good ya kawaida. Jayid, jayid. Au mtu anaweza jayid, akisema yake ni good au sayyid. Kwa hiyo unaweza ukasema I am fine, ana sayyid, ana sayyid, I'm good or I'm okay. Lakini unaweza kusema ana muntaziri, I'm in excellent mood. Au unaweza kusema ana jayid, ana jayid, maana yake ni kusema ana jayid. Altafsil min lugha Swahili ni kusema jayid kama Ni kama nice, nice. Subscribe, subscribe, subscribe. Hapa ni wazi niko na stream moja kwa moja kupitia Facebook, na video hizi tutazitumia katika chaneli zetu zote mbili, ambayo moja inaitwa Libe TZ Learning Desk channel mama, ina subscribers 1740, ina viewers 147,000, ina watching hours 2025. Kwa hiyo bado tunasogea sogea kufika elfu ili waanze kufanya chochote, kulipia hii channel hii, kuilipa hii channel yangu. Na nchi zinazotazama channel yangu hii ni nchi mbalimbali zikiwemo nchi za Uarabuni, kwa sababu ana atatalamu alsababu ana atatalamu lugha arabia, ana la anara wanaotazama chaneli hii ni Uarabuni, Saudia Arabia na nchi nyingine za Kiarabu, kwa sababu wanaona kuna vitu vya Kiarabu na virusha. Lakini pia Wakenya wanatazama channel yangu hii, alafu pia kuna Wakongo, bana Bakongo wanaangalia kwa sababu je parlais français parce que je parlais français langue petit à petit, je suis professeur français hapo hapo je suis étudiant de l'intérieur primaire la cause de français l'anglais. Kwa hiyo chaneli nyingi zina, tuseme nchi mbalimbali kama hizo zinatazama, nchi nyingi zinatazama video channel hii yangu. Sukrie mwashone, sukrie mwashone, bienvenue à je mets félicitations, félicitations pour vous, le peuple de Congo, ce qui Koffi Olomide Badra Papa Suma Ilia, ambassadeur le culture des peuples. C'était une nouvelle position des ambassadeurs du peuple. Merci beaucoup. C'était moi, je vous, j'ai apprécié le peuple de Congo, abonné moi, subscribe. Kwamba Koffi Olomide amekuwa wa tamaduni kacha dunia ndiye atakayepeperusha bendera na utalii kwa ujumla. Oh là là, oh là, oh là, oh là, oh là, merci beaucoup. C'était ma journée, prière moi journée, abonnez moi journée. Je vous en prie, je suis Abbé Simon de l'église catholique, diocèse de Kigoma à Tanzanie. Je parlais français, l'anglais, arabique et anglais. Je suis le professeur de arabique avec Avec Waarabu wanahesabu hivi: wahid, ithna, thalatha, arba, khamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara. Ashara wahid, ashara wahid, wahid, ashara wahid. Alafu kuna ithna ashara. Biblia utasikia wale tena hapo ni ya kuungaunga wale tenashara. Kiarabu ithna ashara, wale ithna ashara, ithna ashara ni 12. Kwa hiyo tafsiri ni kufanya kidogo tuweze isitusumbue. Ithna ashara, ithna ashara 12. Ashara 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 arbaata ashara arbaata ashara hamsa ashara sita ashara sabaata ashara thamanata ashara tisaata ashara ishuruni. That is how to count in Arabic. Tuna wahid moja, ithna mbili, thalatha tatu, arba nne, hamsa tano, sita sita, saba ni saba, thamania ni nane, tisa ni tisa, ashara ashara ni 10. Sasa unaanza kuzihesabu ni ashara ashara moja wa ashara wahid, ashara wahid, alafu kuja inabadilika ithna ashara, hiyo ni mbili, thalatha ashara 13, alafu ndio moyo. So welcome kwa lugha ya Kiarabu. Tunafanya Kiswahili na Kiarabu lugha nyingine. Kwa hiyo mambo kama hayo, usiende mbali. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo how to introduce in Arabic language na kuonyesha na kutoa dhana kwamba Kiarabu ni Kiislamu. Naona kuna ujinga mwingi. Yaani Kiarabu ni kama lugha ya Kiarabu kama Kimakonde vile, Kiongezi, Kiswahili, Kiha, Kirundi, Kinyarwanda, Kihangaza, Kikongo, Kifaransa, hicho ni Kiarabu. Lakini Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Kiarabu sio Qur'ani na Qur'ani sio Kiarabu. Kiarabu ni lugha ya kawaida ambapo watu wanaiongea kabisa. Ndio maana mimi nimeamua kujifunza lugha ya Kiarabu kwamba watu ujinga mwingi hudhani kwamba Kiarabu lazima au anayezungumza Kiarabu lazima no. Kwa hiyo bismillah abi wa aribini wa kudus la ilahi wa ahidi abana la fi samawati liyati marakutuka takun mashietuka kama fi. Hiyo ni sehemu ya baba yetu, ambapo Wakristo wa Mesopotamia, Wakristo wa Iraq, Karakosh, ambapo wanaongea lugha ya Kiarabu.
Nilitaka niwe huo mtazamo hasi kwamba ongea Kiarabu anapaswa kuwa Muislamu. No, na Kiarabu sio cha Waislamu. Kiarabu ni lugha sio ya Waislamu, na hakuna anayeweza akamiliki lugha. Moja ya sifa za lugha yoyote ni kwamba lugha ni ya watu wote, binadamu wote. Kwa hiyo huwezi kunizuia mimi mwengozi nyeusi Mwafrika ongea lugha wakati naifahamu. Ana atalamu lugha arabia, ahibu ana atataalamu lugha arabia, na abuna Saimun fi alkanisa ahibaba atataalamu lugha arabia, ana wariktu mabamba sakhiri karia fi Kigoma. Ana darastu mabamba almadrasa alwahidia. Nataka nimtaje mama wa Terezia Vigero. Mama yako anaitwa mama mwalimu Gaudensia Kalikera, tuna mudarisi, alikuwa mudarisi, ni mwalimu wangu, so tungeweza kusema tungesema Gaudensia Kalikera almudarisi fi Rim almadrasat Wahidia, yani Wahidia ni primary, yani kwamba Gaudensia Kalikera wa Terezia Vigero mwalimu wetu wa lugha ya Kiswahili, lugha Swahilia. Kwa hiyo tunaweza kusema Gaudensia Kalikela almudarisi fi lugha Swahili, kwamba mwalimu Gaudensia Kalikela alikuwa ni mwalimu wangu wa lugha ya Kiswahili shule ya msingi. Kiarabu kinaenda katika namna hiyo. Labda kitu kingine ambacho ningependa kukuelezeni ni kwamba yani neno, tuna maneno mengi ambayo tunatumia kwa lugha ya kwa lugha ya I don't know, like this. Tuna maneno mengi ambayo yako kwenye siku nyingi ama zote katika lugha ya lakini asili yake inatoka au inatokana na Arabu. Kwa mfano marhaba, marhaba na maana ya niko yangu, marhaba maana yake jambo, marhaba maana marhaba kama Waswahili huko mitanganyana bana, usitie marhaba. Marhaba maana yake ni niko chini ya miguu yako. Shamo maana yake marhaba, marhaba ni kama ni jambo. Marhaba asili yake ni Arabu, jambo. Tunatazama maneno mengi yanayoingiliana na lugha ya Kiarabu. Nimeanzisha taasisi online ambayo itakuwa inafundisha lugha ya Kiswahili tu, alafu lugha nyingine tisa tenga kwenye channel inaitwa Ibe channel ambayo Kiswahili nafasi yake kipa heshima kwa sababu haya, kuna neno hapa niko nazungumzia maneno ya Kiswahili ambayo asili yake ni lugha ya Kiarabu. Tuna maneno kama tumesema marhaba, marhaban, jambo. Kuna neno Kiarabu jamia, neno jamii lina asili ya Kiarabu. Kuna neno kama hakim, hakim ni neno linalotokana na Kiarabu. Kuna maneno kama hukum, hukum fi Basi. Kuna hekima, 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 hekima. Sukuni, sukuni ndo soko, market, sukuni, sukuni. Tuna neno sukuni ndio soko. Nipate maji kidogo, tumeongea vya kutosha. Sokoni, sukuni. Sukuni, kuna sukuni ndio soko. Sukuni, sukuni. Alafu barid, maji, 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 maji. Kuna neno sukari, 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 zukari, zukari. Zukari yani sukari, lina asili yake ni sukari, sukari, sukari. Alafu neno jingine lenye asili ya Kiarabu ni yako mengi, yako mengi, yani ni neno jingine ni samaki, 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 samaki ni neno la Kiarabu. Alafu kuna neno jingine bahari, bahari, Bahrain, baharini, baharini, ile nchi inaitwa Bahrain, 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 maana ni baharini, nchi ambayo iko katikati ya bahari mbili. Bahari, yani iko baharini, Bahrain, nchi moja. Alafu kuna neno Al Jazeera. Sasa nataka maneno mengine yanayotokana na lugha ya Kiarabu ni wajibu, alwajibu. Neno jingine ni dunia, dunia, dunia. Neno dunia, dunia linatokana na lugha ya Kiarabu. Neno jingine linalotokana na lugha ya Kiarabu ni kitabu, alkitabu, kitabu, alkitabu, alkitabu, kitabu. Lakini neno jingine kitabu ikimaanisha kitabu, kitabu kwa Kiswahili. Neno jingine la Kiarabu linatokana na lugha linatokana na lugha ya Kiarabu ambayo tumechukua ni kalam, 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 kalamu au kuandika, kalam, kalamu lakini kuandika. Neno jingine ambalo limetumika linatumika kote kote ni al-maktaba. Maktaba ni sehemu ya vitabu, maktaba, maktaba. Kataba ni kuandika au kusoma. Kataba, kataba inaweza kataba, kataba, kataba. Maktaba inatumika kote Kiswahili na Kiarabu. Maneno mengine ambayo yanatumika Kiarabu ni harakati, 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 harakati. Mara nyingi wakijifunza lugha ya Kiarabu nyingi natumia kutazama taarifa habari au taarifa TV mbalimbali za Kiarabu. Kwa hiyo unapata vitu vingi na unaongeza na baadaye unatambua kwa Waarabu wanalitamka na hii kumbe na Waarabuni Ndio unakuja kugutuka unafahamu. Lakini kuna maneno mengine kama ghafili, kama hasira, ghafilana, usitie katika kishawishi, ghafilana, ghafilana, ghafil kama kusirika vile. Kuna maneno mengine yanatumika kama rais, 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 rais ni neno linatumika Kiarabu. Rais pia inatumika katika lugha ya Kiswahili. Na neno pia waziri, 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 minister, waziri, minister ni inatumika Kiarabuni, kwa Kiarabu inatumika kwa Kiswahili. Minister, minister, waziri. Kuna ministry, wizara, wizara, wizara na neno wizara kwa sababu kuna waziri tunatumia kote wizara, ministry, wizara, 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 fi elimu, wizara fi elimu ni wizara ya elimu. Hiyo maneno mengi sana ambayo bado tunaweza kuyatumia katika kutambulisha ama tunatumia kila mara, kila mara, kila mara. Hiyo hicho ndicho Kiarabu, lugha ya Kiarabu. Kama una swali, una mawazo, una comment, uliza. Kwa hiyo ndivyo nazungumzia juu ya lugha ya Kiarabu, Kiswahili inavyochota maneno mengi kutoka lugha ya Kiarabu. Maneno mengine ni kama darasa, darasa, madrasa. Maneno mengine ni kama mwalimu, mwalimu, teacher, mwalimu. Kiarabu ni mualimu, Kiswahili ni mwalimu, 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 lakini basi vyote ni darasa, darasa. Nafikiri tupumzike kidogo kama saa nzima na karibia saa nzima inatosha. Sasa tutarudi, sende mbali. Subscribe.